Mtazamaji wa Breez Online TV, kama ambavyo nilikuahidi ya kwamba nitaendelea kufuatilia taarifa hii inayotokea kule Jimbo Katoliki la Iringa, ambapo basi waamini wa Jimbo Katoliki la Iringa, waamini wa Kristo wa Katoliki wa Jimbo Katoliki la Iringa ambao walihudhuria mkutano wa Boniface MWAMPOSA ambaye alinukuliwa kwenye waraka wa mapadri wa manispaa ya Iringa kabla ya hapo baadaye kunukuliwa na Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa. Basi kumekuwepo na maoni tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kumekuwepo na maoni tofauti tofauti ya viongozi wa kiroho wakiwa wanazungumza. Na hii leo basi ninamleta kwako kwenye mahojiano ya moja kwa moja Askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba Mhashamu Method Kilaini, ambaye ni mtaalamu huyu wa historia ya kanisa, ambaye pia ni mwanafunzi mwenza wa Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamfahamu vizuri kabisa Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa kwa sababu wamesoma chuo kimoja cha Urbaniana kule Roma. Basi nimemleta kwako Askofu Method Kilaini aweze kutueleza ni yapi maoni yake kufuatia kile ambacho kinachoendelea, yeye kama askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, lakini pia yeye kama mtaalamu wa historia ya kanisa. Ninayekualika naitwa Isaac Mziwanda kutoka hapa Breez Online TV. Usiache kusubscribe, like na kucomment kwenye akaunti hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi za kanisa ambazo zinakujia kila kukicha. Karibu sana Baba Askofu Method Kilaini.
Unajua, imani ya Kikristo sio ushirikina, nanipata?
Ndio baba.
Sasa tukianza watu kuacha wakaanza kuchanganya imani yao na ushirikina, hapo tunaanza sote kuwa washirikina. Na kufuatana nilivyovisikia ni kwamba zile ibada zile zinakuwa sijui na vinguo, sijui na mafuta, sijui na vitu gani. Kristo hafanyi kazi hivyo. Kristo ana sakramenti 7 na zinaeleweka na kazi zake zinaeleweka. Sasa kama tunapata Wakristo ambao huku anakwenda anakomunika, anakuwa Mkatoliki, jioni siku nyingine baadaye anakwenda unakuta sijui na vinguo vya nini ndivyo anaviweka humo ndani na vimafuta mafuta. Hiyo sio imani, maanake imani yake imeteremka kabisa. Hiyo nashukuru sana kwamba hao mapadre wamejifunga kibwebwe wakatoa msimamo. Na nashukuru sana Askofu Ngalalekumtwa ambaye tumesoma naye pamoja Roma. Ni mtu amesoma Roma huyu, sio kwamba amesoma hii nusu nusu, hapana. Amesoma kabisa Roma katika chuo kikuu cha Urbaniana, na dini yake anaijua vizuri sana. Na hivyo anajua kwamba kama unaunganisha mambo haya na ushirikina inakuwa kitu tofauti kabisa. Hii ni tofauti na jinsi tunavyokwenda kwa mfano kwa sala za pamoja pamoja na madhehebu kama Waanglikana, Waluterani, ni vitu vinavyoeleweka. Lakini unapokwenda kwa vitu vya ambavyo ni ushirikina wa Kristo, yani mpaka Kristo namfanya ingie ushirikina. Ndio naongea kila mara katika kipindi changu cha historia ya kanisa kwamba kuna makanisa mengine mimi siwezi kuyaita wa Kristo kwa sababu wanavyofanya sio vya Kikristo hata kidogo. Wanadhalilisha jina la Kristo, wanadhalilisha jina la Kristo, wanamuunganisha na vitu vya ushirikina. Hapo kwa kweli hiyo haiendi. Na amefanya kazi nzuri sana. Nadhani ni msimamo ambao kwa kweli tunapaswa na jina na baraza la maaskofu kutoa msimamo kabisa juu ya hilo. Wajue kwamba unapokwenda kule, kwa mfano inakuwa tofauti, anayekwenda ushirikina anakwenda binafsi huko na anakuja anaungama binafsi, lakini wanaokwenda kule wanakwenda kadamnasi, manake wanakuwa wanaonyesha mfano mbaya kwa umma wote. Na ndio sababu katika kanisa ukifanya hayo madharau ya kadamnasi, lazima vile vile ukiri kadamnasi. Na mama kanisa haifukuzi mtu. Mama kanisa anasema, bwana, umefanya kitu hiki, tubu, na ukitubu unakubaliwa, na ukitubu unarudishwa. Hiyo tunachoomba wale watu watubu, wakiri imani yao kwamba bwana, mambo ya ushirikina hawako nayo. Na naomba sana wakishatubu tuwapokee kabisa kama kondoo waliopotea na wamerudi tena.
Nikushukuru sana baba, lakini pia nimejaribu kusoma maoni ya wengi wanaoandika, wanasema pengine dakika ama kile kiwango cha mahubiri ya kanisani hakitoshi, Wakatoliki wanaamua kukimbilia sehemu ambao wanapata mahubiri ya muda mrefu. Kuna ukweli baba katika hili?
Sasa mahubiri ya kanisani ndio sababu tunakuwa na mahubiri mengine ya ziada, tunakuwa na mafungo, tunakuwa na mahubiri mengine ambayo yanatolewa, na hayo yanakuwa nini? Ndivyo naomba sasa mapadre na wenzetu, kama hilo wamelisema ni kweli, na naomba na wengine wote tuongeze mahubiri, lakini sio ya kanisani. Kusema kanisani unakwenda pale misa unahubiri saa 2, hiyo hapana. Hapo utakuwa kabisa unafanya kitu tofauti. Mahubiri ya kanisani tofauti na mahubiri ya kufundisha. Na ndio sababu vile tuna redio zetu, Radio Maria, mshirika wake Radio Mbiu, na katika majimbo kuna redio nyingi sana, watu sikilize. Na pale unakuta mahubiri mazuri sana ya watu wanaohubiri sana. Hiyo wasikilize redio zile. Ndio sababu tuna redio hizo tumeziweka ili waweze kupata mahubiri mazuri.
Asante baba. Katika waraka ambao ameandika classmate wako huyu ambaye umesoma naye Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia pia ni amewasisitiza mapadri kupika chakula kizuri kwa waamini wao ili waendelee kubaki katika imani yao na wasitangetange kutafuta chakula ambacho pengine hakitowashibisha. Inawezekana hili ni jambo ambalo limeonekana kwamba linatokea. Ni upi wito wako kwa mapadri baba?
Kwa mapade tuwe wachungaji, tusiwe viongozi, tusiwe watawala, tuwe wachungaji. Maanake ukae na kondoo wako, uwatembelee manyumbani mwao, ujue shida zao. Hapo ndio unakuwa mchungaji. Hawezi kuwa mchungaji wa kungojea pale parokiani. Hapana, mchungaji anazifuata kondoo zake. Na hiyo naisema kila wakati, tuwatembelee wa makondoo zetu, tukae pamoja nao, tuone wana shida gani, wanakwenda wapi, tuwaletee, tuwaombee. Sala ina muhimu sana, sala ina umuhimu sana. Imesema ombeni na mtapata, tafuteni na mtapewa, na bisheni mtafunguliwa. Basi tuendelee kuwasaidia kufungua na kubisha. Hivyo hii inakuwa ni kama hawa wakina wanaopita pita hawa ni kama wanatupigia kengele kwamba hatujafanya kazi ya kutosha kweli. Hivyo naomba mapadre, kazi nyingine zote hizi tuachie walei wa viongozi walei watazifanya, za kujenga, za kukarabati vitu wazifanye, watazifanya vizuri. Sisi tujikite kwa mambo ya ibada, mambo ya mahubiri, mambo ya kuwatembelea waamini wetu.
Ninakushukuru sana baba kwa hayo ambayo umetuambia, ama kwa hakika ni yale ambayo yanaendelea kutuelimisha na tunajivunia kuwa na wakongwe ambao wana uwezo wa kutufundisha vizuri kama ambavyo tunapata mafundisho kutoka kwa Mwasha Baba Askofu Kilaini. Labda nikuulize tu swali la mwisho baba, ambalo ningetamani utoe ufafanuzi kwa watazamaji na wasikilizaji kuhusiana na nguvu ya Ekaristi Takatifu pale ambapo unapoenda kufanya mchanganyiko baada ya kushiriki ibada ya misa takatifu na ukashiriki kupokea Ekaristi Takatifu na ukaamua kwenda kujichanganya tena katika madhehebu mengine ambayo pengine yanakuwa yanafundisha utofauti wowote. Kuna kuwepo na kukufuru Ekaristi Takatifu hapa baba?
Kwa sababu Ekaristi Takatifu, sasa kule unapokwenda unakwenda kupokea nini? Kama umeshapokea Ekaristi Takatifu, kule unakwenda kupokea nini? Wanapokupa kile wanakiita kitu gani? Ni kitakatifu au ni aspirin? Kama ingekuwa ni aspirin, nenda hospitali ukapate aspirin. Lakini kwa unakwenda kupata, nasikia kuna vinguo vinapakwa mafuta, sijui unasema unaviweka sijui wapi, sijui ndani, sijui nini, vitu vya ajabu kabisa ambavyo sio tofauti kabisa na ushirikina. Na ndio watu wale unakuta pale anaweza kusema hata jiue, hata fanya hivi, na unakubali kwa sababu umesha kufanya kitu kimekwenda vibaya. Na sisi tusipotoa msimamo, na sisi Mungu atatuuliza kwamba vitu hivi ni vibaya. Mimi nashukuru sana wametoa msimamo ili mtu ajue, uchague uende kule au uwe Mkatoliki. Unajua uzuri wa Ukatoliki hatubembelezi. Sisi tunabembeleza kuwaleta watu kwa Mungu, lakini hatufanyi kwamba ili uje kwetu tutakuachia vitu vingine ufanye ili mradi unakuja. Hapana. Tunakwambia bwana, unapaswa kuchagua kitu, ndiye ituambia au kushoto au kulia. Na akichagua kushoto aende kushoto, akichagua kulia aende kulia. Hata wakibaki wachache, lakini wachache wanaoamini dini na wanaomuamini Kristo wa kweli, na sio wanaochanganya. Tunaochanganya ndio wanaharibu dini, ndio wanaharibu kabisa na imani ya watu. Na sisi vile tuambie, na watapita wengi wengi tu, anakuja hapo anakaa hapo anawapa mimi kanyaga mafuta, kwa sababu walivyokanyaga mafuta kule Arusha, wale wetu wanakanyaga mafuta matakatifu. Mafuta matakatifu gani unakanyaga mpaka watu wanakufa? Ni mafuta gani Kristo aitupa ambayo unayakanyaga? Hamna. Hivyo ni kubuni vitu vya ajabu ajabu, na sisi tunawacha kichwa kimechanganyikana. Hivyo kwenda kule na kupata Ekaristi Takatifu ni kukufuru.
Baba Kilaini, ninakushukuru sana na asante kwa kuzungumza nasi. Tunakutakia kila jema. Salamu nyingi ziwafikie huko Bukoba, pana shaka na huko bado Wakristo wanaendelea kuitetea imani yao.
Wanaendelea kuipitia imani yao, na tena huo msimamo tumeupata, na nashukuru kwa sababu najua na kwetu watausikia huo, na mimi hata nikienda kwenye kipindi chetu hapa cha hapa Radio Mbiu, hapo nitazidi kugonga hivyo hivyo tena, ili kusudi tusikie tu na msimamo unaofanana.
Shukrani sana baba, asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amin, amin.
Isaac.
Na mtazamaji wa Breez Online TV ni Askofu Method Kilaini huyo, askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba. Kama nilivyokuambia awali, ni mtaalamu wa historia ya kanisa na amekuwa mwalimu wa masomo ya historia ya kanisa kwa muda sasa, hata kupitia vipindi mbalimbali kupitia radio pamoja na television. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, ni hayo niliyokuletea kwa sasa. Usiache kusubscribe, lakini pia ukiacha comment yako nitafurahi zaidi kuhusiana na ni yapi maoni yako unayoyaona wewe kama Mkristo Mkatoliki Mbatizo, lakini pia kama mtu unayemwamini Mungu kupitia dhehebu lingine, nitafurahi sana kuona comment, nitafurahi sana kuona maoni yako kwenye comment session. Nami nitaendelea kukuhabarisha kila kukicha mtazamaji. Je, unafahamu kuhusiana na AMECEA? Tazama hii hapa.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.